Crestline TV. Crestline TV.
Hujambo, naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 ya Crestline Media. Tuliwaambia kuwa paka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 5 tutakuwa na letu jambo, ambapo tunaenda kufanya historia nyingine kwa pamoja hapa nyumbani kwetu. Tunasema hii ni miongoni mwa event ambazo zitaacha historia na ni miongoni mwa event ambazo zitaandikwa jina la Nyagu 2026. Usikae mbali na Crestline Media kwa kuwa hapa ndipo yata happen yote yatakayojiri mahali hapa. Kwa ninyi ambao mpo mbali, mchawi bando. Kwa ninyi ambao mpo maeneo ya karibu, anzeni kusogea, kwani kuanzia majira ya saa 5 mpaka baadaye sana tutakuwa tunakiumanisha mahali hapa. Hii ni Crestline Media. Tayari MC kashatua eneo la tukio kwa kuhakikisha ratiba zote zinaishi kama zilivyopangiliwa. Watu tunaondoka ndani ya muda.
Ndio.
My brother, uko poa?
Thank you so much, brother.
Thank you so much.
So much.
You know how to speak English very well.
I know everyone knows me.
Okay.
Dunia nzima inanitambua.
Inakujua.
I just respect you. Najua kazi yako na si mara ya kwanza nafanya matukio kama haya. As long as I wish all the best ambaye ananisikiliza, ambaye ananifuata kwa sasa hivi. Tukio la leo ni amazing.
Amazing.
Ni maajabu. Ni maajabu sana. Ilisubiriwa sana.
Okay.
Na kuipata hii nafasi sikuwa nategemea. But I wish all the best for my brother, my young brother Nyagoman na ndoa yake pia. Yeah, it's good. Kwa sababu leo tunaenda kufanya tukio ambayo haijawahi kutokea kambini. Nafanya UMC ambao sijawahi kufanyaga. Mara ya kwanza nilifanya Uganda. So nimekuja kufanya second time hapa. Na as the way nimekuja hadi na wife. Watu wengi wanajua niko bachelor. Everyone knows kwamba niko bachelor. Siko single.
Okay.
Wakina Side Mnyamwezi wanajua kwamba niko single.
Noma sana.
Yeah. Wife, njoo kidogo, njoo kidogo kamera ikuone.
Okay.
Yeah. Everyone knows.
Okay.
Yeah. Huyu ndo wife.
Alright.
Ni Mnyamwezi mwana.
Noma sana.
Mnyamwezi.
Naona mali kutoka mbele hiyo.
Au unasemaje?
Bwana. Yaani mpaka umeamua kuja na shemeji, basi naamini leo kuna utofauti mkubwa sana ambao uta happen mahali hapa.
Good.
Sawa. Natamani kujua lolote kutoka kwako kwa kuwa tumeziona shughuli nyingi sana na kila shughuli imekuwa na wasimamizi wake tofauti. Hii ya Nyago imekuwa ni moja kati ya event kubwa sana ambazo tunatarajia zitakuwa na utofauti mkubwa sana ndani ya mwaka 2026. MC ndo mratibu, MC ndo amebeba shughuli. Tutegemee siku ya leo kutakuwa na utofauti gani wa shughuli ya Nyago na shughuli ambazo tumeziona hapo kabla?
Asante. Mimi najua kwamba kwanza ni matukio ambayo yatakuwepo na vitu ambavyo nimepangilia, lakini pia pamoja na yeye mhusika tumeshika kila nyanja ya burudani. Entertainment iko tofauti sana, si tu burudani ya muziki. Kutakuwa hadi watu wa masarakasi, watu wataruka, Watu watafanya matukio tofauti.
Noma sana.
Kuna watu magenius, kuna mtu ambaye atakula moto, atatema. So I don't know kama hapa kambini kushatokeaga tukio kama hili. So it means kwamba siwezi kuanza kuwapikia wali ambao una moto. It means kwamba tusubiri tuone kinachoenda kutokea. But mdogo wangu, kama jinsi ninavyokukubali, mimi naweza nikasema dunia nzima hii tukio waikubali. Na ambaye haikubali aone kinachoenda kutokea. Yes. Kwa sababu nimekuja very seriously na I will stand with this boy. Nitasimama leo na huyu jamaa. Na leo dunia nzima itaamini kwamba kweli matukio yanakuaga kambini. Tuna mambo mengi lakini ni mazingira ndio yanatuficha.
Okay. Asante sana kwa time yako my brother.
Thank you.
Endelea kuishi nasi kupitia Crestline Media. Ukiliona ili begi basi sio empty, begi limebeba mabomu na wingi wa matukio ambayo yata happen mahali hapa. Naitwa Mwanamboka, endelea kuikumbatia fahari yako. Tunaishi kama watu juu kileleni.
Au sio?
My brother.
This is Black Baron.
Okay.
I wish all the best for everyone.
Thank you. Bwana, nimepata time ya kupiga story na msimamizi wa wapambaji wa shughuli hii. Na kwaje mzee?
Salama Sana.
kama kawaida. Namna fulani. My brother Kasroma.
Yeah.
Kitambo sana tujaonana shehe.
Tupo familia.
Uko poa?
Sana, tunashukuru.
Naona kazi zinaendelea kama kawaida.
Mdogo mdogo bwana.
Hapa tumeanza muda gani shehe?
Hapa sisi tulikuja mida ya saa 9 usiku.
Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku ndo tulianza. Yaani kuanza kuweka miti na kuchimba hizi shimo yani na kuweka hizi mahema hapa mpaka mida hii tuko kwa saa 3 asubuhi.
Ya, Gadi amesaidia, tuko chapu.
Noma sana. Mbarikiwe by the way. Bidii ni kubwa sana.
Haina shida, si unajua ni msanii ambaye anajali, anafanya vitu vikubwa, lazima tumsupport. Ni mtu ambaye yuko vizuri sana, lazima na sisi tumsupport, hatuwezi tukamwacha ndugu yetu. Kila mtu, kila mwanaume anadumbukia yake kwenye shimo. So ye sio wa kwanza kukosea. Hata mimi mwenyewe nishawahi kufikia wanawake wanne.
Wanne.
Wanawake wanne wote nishawahi kufikia, lakini sasa hivi niko na mwanamke mmoja, ndo mama wa watoto, mama wa familia. Na yeye kama ameamua kufanya maamuzi ni vizuri. Lakini hatutaki tena kesho tusikie hivi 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 hivi, havipendezi katika maisha ya sisi vijana. Ndio.
Nikizani hii ni shughuli ya pili tunakutana na Kasuoma.
Ndio.
Naiongelea Kirui Fest EP, ulihusika pale ndani kama mpambaji.
Ndio.
Leo hii umekuwa ni wewe tena. Unahisi ni kwa nini Nyago amekuwa na nafasi ya upendeleo sana kwako?
Nyago kwanza, mimi Nyago ni familia. Tuachane kwanza na masuala ya kulipana na nini. Nyago ni familia. Kwa maana Nyago waga sometimes hata mimi naweza kuwa nakosa hela na msimamisha njiani. Oh, wewe ni msanii bwana, niachie hela. Anachukua 10, 5 ananiachia. Sasa kwa nini nikose kumsupport? Ndio maana tunasapotiana kwa njia nyingine kama hiyo. Ndio.
Noma sana. Ushauri wako ni upi kwa Nyago pamoja na Malkia Zuu kuelekea siku yao maalum ya leo?
Nani, ningetaka kushauria kwamba Nyago mara yote ameshazoea wanawake wenye mili ya kawaida. Yaani hawa vimbao mbao ndo amezoea. Lakini mimi type yangu siwezi. Mimi napendaga wanawake wale wamejaa, yani mwanamke amejaa.
Bwana.
Lakini yeye ndo anaendana. So hata wife wake wa kwanza alikuwa ni hivyo hivyo. Hata Shani alikuwa kwao ni mtu ambaye alikuwa amejaa, kufika kwa Nyago akapungua. Yaani inawezekana Nyago ana nguvu zaidi ya wanawake wake wote. Kwa maana Dogo Zuu toka waanze kutembea na Nyago mpaka hivi hajanenepa. Dogo Zuu kamebaki kama konda konda hivyo hivyo.
Noma sana.
Ningependa kumwambia nani Dogo Zuu awe mvumilivu, kwa maana Nyago ni mtu wa matukio. Natakiwa yeye Dogo Zuu awe mvumilivu, amzoee Nyago. Ameshamzoea na anamjua. Aendelee tu kumzoea hivyo hivyo. Ajue kama Nyago hakulala ndani, amelala kwa mwanamke mwingine. Kwa maana Nyago ni mwanaume ambaye namkubali sana. Kwa masuala ya shosho. Namkubali.
Noma sana. Asante my brother.
Haina shida.
Natakieni kazi njema.
Asante sana blaza.
Tunaishi kama watu kuanzia time hii mpaka baadaye sana. Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Crestline Media.
Toto swa 10.
Crestline TV. Crestline TV.